Refresh.
But of course on the other side tupo na Country Boy tukipiga naye story mbili tatu. Of course we gotta ask kwa sababu bado tupo kwenye msimu wa Wasafi Festival 2019 na balaa ni zito kweli kweli, na actually balaa la Country Boy ambalo anatuonesha kwenye Wasafi Festival mwaka huu, man, big ups to you kwa sababu unafanya kitu kikubwa sana. And speaking of which, ubunifu ambao unakuwa unatumia kwenye majukwaa ya Wasafi Festival mwaka huu unakuwa ni wa kitofauti sana and surprising. Hata Dodoma tumeona vile ulivyovaa, umevaa kimwanafunzi na nini. We wanna know what's up. Kitu gani au idea gani ambayo unakuwa uko nayo au ni kitu gani ambayo unataka kuwasilisha kwa mashabiki zako?
Cha kwanza kabisa, timu yangu ni kubwa. Shout out to my team, shout out to my management, Rooftop Entertainment, Petit Money, Tojo, Kachi. Kuna madesigner ambao pia wana design Elifire, B-Boy, kuna Stefarito, kuna watu wengi sana bro, kuna Gostel Chapo, watu ambao wananiangalia tufanye kitu kama ubunifu gani, lakini pia ni katika kutafuta ule uhalisia wa kwa nini naitwa baba, because kama ile vazi la shule inaonyesha kwamba kabla kuwa baba alisoma. So najaribu kuwakumbusha watu kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini kipaji ni tofauti na elimu. So lazima ufanye kazi ya elimu alafu uje kufanya kazi ya kipaji chako. So ni mitihani miwili ambayo lazima uitimize. So najaribu kuwakumbusha katika kuleta content, kama kazi ya sanaa ni kipaji tofauti na elimu, lazima kwanza watu wasome. Ndio maana tuna present mavazi na uhalisia katika shows.
Lakini speaking of Moko, by the way, wewe pamoja na Moni Central Zone mnaunganisha Moko pamoja. So far mmekuwa mkiachia kazi kadhaa, lakini hapa katikati huu mwaka throughout tunaona ukimya ni mkubwa sana kutoka kwenu. And of course mmeshawahi kuzungumzia kuna album itakuja, hatuoni chochote, hatuoni muziki. What's up between you guys?
Sisi hatufanye muziki kwa sababu wote sisi ni Moni na Country Boy, tunaweza kutengeneza muziki tu mzuri tukaupiga. Tunaangalia market, tunaangalia pia mahitaji ya watu na tunaheshimu mawazo yao na support yao ambao wanatupokelea pale ambapo tunatoa kazi zetu. So hataki kutoa tu kazi mbovu, lazima tutengeneze kazi kubwa ambayo itafikia kila mtu. Na mimi na Moni tushazoeleka, washatujua, mapokezi yalikuwa ni makubwa. So tunataka tulete sura mpya, tukimaanisha kwamba collaborations ambazo zinakuja kufanyika, kama mkimsikia Moko mnajua kwamba kuna mtu ndani yake, pengine unaweza kumsikia Lavalava, unaweza kumsikia Jinako, unaweza kumsikia Joh Makini, unaweza kumsikia Fid Q, unaweza kumsikia Billnass, Dogo Janja, Nandy, Ruby. Yani like tunataka tulete fusion katika ngoma zetu na tukajaribu kukamilisha album kabisa, kwa sababu album yangu mimi niko tayari. And yeah. So tukajaribu kukamilisha ngoma nyingi kabisa za Moko ili tukirudi tusirudi kama vile tunataka tubahatishe. Umeelewa? Tunataka tufanye muziki mzuri ambao utawafikia wananchi wote na waweze kuburudika.
But aside from that, Country Boy pia amezungumzia kuhusiana na vile muziki wa hip hop wa Bongo unachelewa kufika international. Hata ukitazama kwenye tuzo za Afrima mwaka huu, the only artist wa hip hop kutoka East Africa and Africa ni Khaligraph Jones. Kutoka Bongo hakuna msanii wa hip hop ambaye amekuwa nominated kwenye tuzo za Afrima. And ukizingatia tuna wasanii wakubwa na wazuri wa hip hop kutoka hapa Bongo. Kwa upande wako Country, unaona kitu gani kinapelea hapo?
Ukiangalia kwa mwaka jana na mwaka huu, Country Boy mwaka jana na mwaka huu ni wa Country Boy tofauti. Country Boy ambaye tunaongelea sasa ni Country Boy ambaye amevuka mipaka, ameweza kuji establish katika biashara yake ya muziki. So nadhani huu ni muda pia Watanzania waweze kunielewa na kunipa nafasi ya kushirikisha au kutumia opportunity kufanya collaborations nyingi zaidi ili album iweze kwenda worldwide. Kwa sababu gani? Tumeona category ya Afrima best rapper wa East Africa au Afrika ametokea Khaligraph peke yake, na kila mwaka na naongeaga kwamba Watanzania hawataki kukubali kwamba huyu ni noma tumpeleke.
Na kila mwaka ni yeye.
Kenya wanakubali kwamba Khaligraph is the best,
Ulimfunika kwenye nyimbo yako.
wanamsupport Kenya, wanamsupport Khaligraph. Watanzania wana wagumu, wana jealous, sijui ni tatizo ni nini, like hawataki kubelieve, lakini wajue kwamba Tanzania tunavyowakilisha sio tu kwenye mambo ya utalii, hata mziki wetu na mziki sio tu katika Bongo Flava ati kwa sababu mtu kuimba au Diamond au nani au nani au nani yupo kwa sababu yupo au Vanessa Mdee. No, we need to go like watu wengi, especially kwenye hip hop. Hip hop haijawahi kufanya maajabu yoyote katika mziki wa Afrika, and sisi ni marapa wakala ambao wakina Nasty C wanakaa, sijui nani anakaa. So you need guys to support this, to push. Sisi tunafanya kazi, msimalamike Country Boy, Country Boy mbona ufiki international? Mimi kazi yangu ni kurecord na kufanya video call na kuhakikisha kwamba naleta nyimbo ambayo inaweza kufika international.
So wadau ambao wanasimamia au kujua michongo ndio wanatakiwa wafunguke mioyo yao, waipush hip hop.
Refresh.